بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، katika majlisi yetu ya nne leo tuliahidi kwamba itakuwa ni siku ya maswali na majibu juu ya yale yaliyopita, na zaidi tutaangalia maswali yanayohusu maudhui mama ambayo tumeihudhurisha hapa na yale ambayo yatakuwa hayako mbali na maudhui hii, ama ambayo yako mbali kidogo tutajitahidi kuyapa muda mwingine, tutaweka pembeni kwanza tuyape muda mwingine. Hapa yamekuja maswali mengi, lakini ambalo mpaka sasa hivi katika yaliyofika hapa ambalo lina mwelekeo na ukaribu kidogo wa yale tuliyozungumza ni suala hili linalosema walifanya nini Ibn Sina na Muhammad Surur, na ni upi ushahidi wao feki mahizbu hiyo kuhutubia kwa Ibn Sina. Barakallahu fikum. Muulizaji ameliuliza swali hili, na hili lilitokana baada ya kuwa tumemgusia Ibn Sina kama ushahidi wa kwamba mahizbu na watu wa kufuata matamanio, ahlul ahwai, wote katika tabia zao walizonazo, miongoni mwa misingi muhimu wanayokiuka ni msingi wa kuwatukuza na kuwaheshimu maulama wa ahli sunnah wal jamaa. Katika moja ya alama yao kubwa kabisa ni kuwatweza. Min alamati ahli albid'i alwaqi'atu fi ahli alathar. Haya ni maneno yamezungumzwa na asiyekuwa mmoja katika wanawachuoni wa ahli sunna, wameandika kwenye vitabu vyao. Vitabu vingi vimeandika maneno haya kwamba miongoni mwa alama za watu wa bid'a huwa ni kuwatukana na kuwasema vibaya wanawachuoni wa ahli sunna. Kwa hiyo yamezungumzwa hapo zamani kwa ibara kama hii niliyosema na maneno yanayofanana kama haya, bali mpaka wanawachuoni wetu wakubwa wa zama hizi wanayathibitisha haya kwamba miongoni mwa alama za watu wa bid'a basi ni kuwatukana wanawachuoni wa ahli sunnati wal jamaa, jambo ambalo wanalifanya mahizbi. Amelifanya Salim Abdurrahim Barahian katika mihadhara yake ya huku zamani na sasa, bali na katika kitabu chake, kijarida chake hiki ameyazungumza maneno ya wazi wazi ya kuwatukana na kuwateza wanawachuoni wa ahli sunnah wal jamaa. Zamani ilikuwa sema anakosoa, lakini kukosoa kuna misingi yake, na sisi hatukatai mtu kumkosoa mwanachuoni kama ana uwezo wa kufanya hivyo kwa heshima na adabu zinazokubalika. Wakataa kauli hii, waipa nguvu kauli hii. Ni kauli za wanawachuoni, yukhadh wa yurad. Lakini suala la kumkashifu mwanachuoni na kumtoa katika njia ya haki kwa uongo Na kumtia katika bid'a na kumtoa katika njia ya sawa kwa uongo, hili ni moja katika matusi makubwa. Sasa haya anayafanya na bado amesimama kwenye msimamo huo, na anawajenga watu wake na vijana wake katika msimamo huo. Kwa hiyo hii ni katika alama za watu wa bid'a. Sasa upande wa pili utawaona wanapokuja wanawachuoni wa bid'a, wao wanawatukuza na kuwaadhimisha. Miongoni mwa hao ni mulhidi mmoja akiitwa Al-Hussein ibn Abdullah ibn Sina Abu Ali ar-Rais. Huyu habari zake ni ndefu sana. Sisi tuliandika makala juu ya upotofu wa mtu huyu, ilikuwa ni makala namba 12 ambayo tuliitoa siku ya Ijumaa mwezi wa 4, yani siku ya Ijumaa tarehe 4 Rabiul Awwal mwaka wa 1428 Hijiria, ambayo ni sawasawa na tarehe 23 mwezi wa 3 2007, miaka karibu 15 iliyopita. Tuliwahi kuandika makala maalum kwa ajili ya kumuelezea Ibn Sina ni nani. Na kabla ya hapo kuna makala ilitangulia, na yeye Salim Abdurrahim Barahiani alimtetea sana, akafanya mihadhara ya kumtetea kwa nguvu kubwa sana. Sasa nataka kusema hapa, nataka ninukuu baadhi ya kauli za wanawachuoni alafu nibainishe udhaifu wa hoja zao katika hili ambalo wao wamelisimamia. Kwa mfano, Al-Hafidh bin Hajar rahimahullahu ta'ala katika Lisanul Mizan juzuu ya kwanza ukurasa wa 293 alipomuelezea Ibn Sina Abu Ali ar-Rais akasema, faqata'a ulama'u zamanihi wa man ba'dahum min al-a'immati mimman yu'tabaru qawluhum usulan wa furu'an bikufrihi. Faqata'a ulama'u zamanihi, wamepitisha hukumu ya kukata wanawachuoni wa zama zake yeye Ibn Sina, wa man ba'dahum, na wanawachuoni waliokuwa baada ya waliokuja baada yake, kisha kufa tayari, waliokuwa katika zama zake na waliokuja baada ya Ibn Sina, baada ya kufa Ibn Sina, min al-a'immati, miongoni mwa wanawazuoni, mimman yu'tabaru qawluhum usulan wa furu'an bikufri, miongoni wa wale wanaochuoni ambao huzingatiwa kauli zao katika mambo ya misingi, yani mambo ya kiitikadi na mambo ya matawi, tanzu za kisheria, juu ya ukafiri wake Ibn Sina. Kwa hiyo mtu asije akasema kama anavyosema yeye katika alama za Salafia Jadida wanamkufurisha Ibn Sina. Hii ni akili kweli? Maneno yako ndani ya vitabu kuonyesha wanawazuoni waliokuwa katika zama za huyu Ibn Sina na wale waliokuja baada ya Ibn Sina wamemkufurisha yeye. Sasa ukisema kwamba katika alama za majadida ni kumkufurisha Ibn Sina, ina maana kwamba wale wote ambao walizungumza kwamba Ibn Sina ni kafir, majadida nao. Sasa hii ni akili au hizi ni lugha za kielimu, lugha za kimtaani? Sasa miongoni mwa kauli ambazo sisi tushazitaja, bila shaka wale ni wanaochuoni na wanazingatia, wana vigezo vya kufikia kumkufurisha mtu. Hiyo jambo la kumkufurisha mtu si jambo dogo. Ahlu sunnah wal jamaa wanakuwa na tahadhari sana, kwa sababu si jambo dogo. Yamekuja makemeo mengi ya kuwakemea watu, maneno mengi ya hatari ya kuwakanya watu, kuwaingiza katika ukafiri kiholela bila ya kuzingatia misingi ya sawasawa. Ni jambo baya kabisa, na sisi jambo hili tunalipinga. Kama huna vigezo, huna hujja wala burhan, huruhusiwi kumkufurisha mtu. Nyamaza. Sasa wanawachuoni wana sababu za kumkufurisha.
Katika wanaoyasema al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala anaeleza sema qad hasara al-Ghazali kalamahu fi maqasid al-falasifa thumma radda alayhi fi tahafut al-falasifa fi 20 majlisan lahu kaffarahu fi thalath minha. Qad hasara al-Ghazali kalamahu fi maqasid al-falasifa. Al-Imam al-Ghazali ameyadhibiti maneno yake katika kitabu chake kinachoitwa Maqasidul Falasifa, thumma radda alayhi fi tahafuti al-falasifa, kisha Al-Ghazali akamjibu huyu Ibn Sina katika kitabu kinachoitwa Tahafuti al-Falasifa fi 20 majlisan lahu, katika majlisi zake 20, kafarahu fi thalathin minha, na akamkufurisha katika majlisi tatu katika hizo. Wa hii na majlisi zenyewe au visimamo au vikao ambavyo amemkufurisha na vitu ambavyo vilivyopelekea amkufurishe Ibn Sina. Qawluhu biqidami alalam, hii kauli ya kwanza ni kauli yake ya kwamba ulimwengu ni wakale, hauna mwanzo. Ibn Sina ndo msimamo wake, huu ulimwengu huu hauna mwanzo. Ukisema huna mwanzo utakuwa hukuumbwa sasa. Ulikuweko, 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 hakuna mwanzo wa ulimwengu. Hii ni kauli yake ya kwanza. Wa adamu al-maadi al-juthmani, na kupinga kwake kufufuliwa viwiliwili siku ya kiyama, kwamba viwiliwili hivi havitafufuliwa, kwamba roho tu zitafufuliwa, kwa hiyo viwiliwili havifufuliwi. Maneno ya ukafiri Ibn Sina ameyazungumza. Wa anna Allah la ya'lamu al-juz'iyat, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hayajui mambo kwa juz'iyat, kwa upambanuzi, kama ile kauli ya wale Kadaria na wengineo wanaosema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hajui jambo mpaka litokee, kabla ya kutokea kwake hajalijua. Wakakanusha ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kale, ilmu iliyotangulia wakaikanusha, na kwamba Allah anajua mambo kwa ujumla tu, kwamba huyu mwanadamu tafasili za mambo yake hayajui, itikadi ya kikafiri. Wabadaahu fil bawaqi, na akambadiisha, akamtia kwenye bid'a, akamtia kwenye bid'a katika mambo yaliyobakia, kama vile mambo ya kuwakufurisha, ya kuwatukana masahaba na mengineyo. Tazama katika Bidayatu Albidayatu wan Nihaya juzu ya 12 ukurasa wa 489. Al-Imamu Al-Qadhi Shihabuddin Ibrahim bin Abdullah maarufu kwa jina la Ibn Abdiddam anasema wattafaqa al-ulama ala anna Ibn Sina kana yaqulu biqidami al-alami wa nafi al-ma'ad al-jismani wa athbata al-ma'ad an-nafsaniyya ونقل عنه أنه قال إن الله تعالى لا يعلم الجزئيات بعلم جزئي وإنما يعلمها بعلم كلي، وقطع علماء زمانه ومن بعده من الأئمة المعتبرة أقوالهم أصولا وفروعا من الحق بكفره وبكفر أبي نصر الفارابي بهذه المسائل الثلاث واعتقاده فيها بما يخالف اعتقاد المسلمين. Haya katika Alwafi fi Alwafayat katika juzuu ya kwanza ukurasa wa 1755. Maneno haya aliyozungumza hapa Ibn Abdiddam ni kama yale aliyozungumza Ibn Kathir, kwamba sababu ya kukufurishwa Ibn Sina ni kupinga hayo mambo matatu, na pia akatilia mkazo kwamba wanawachuoni wamekata kauli juu ya ukafiri wake, na yeye mwenyewe anathibitisha kwamba alikuwa ni mshia. Tena Shia mwenyewe ni Shia katika mashia Karamita. Karamita katika historia yao ndio wale waliokuja wakaingia katika mji wa Makka wakafanya mauaji makubwa kabisa, kisha wakaling'oa Hajarul Aswad kwenye Al-Kaaba, wakakimbia nalo wakaenda nalo kukaa katika miji yao zaidi ya miaka 20, na ikawa watu hawafanyi hija.
Qaramita. Sasa yeye mwenyewe anakiri kama anavyoeleza, anasema ana wa abi min ahli da'wati al-hakim fakana min al-qaramita al-batiniyya alladhina la yu'minu bimabda'in wala ma'ad wala rabbin khaliqin wala rasulin mab'uth jaa min 'indillah wa kana ha'ula'i zanadiqa yatasattaruna birrafdi wa yubtinuna al-ilhad al-mahd. Maneno haya ameeleza al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya katika Ighathatul Lahfan juzu ya pili ukurasa wa 266. Alikuwa Ibn Sina kama alivyojielezea mwenyewe, amesema nilikuwa mimi na baba yangu ni wafuasi wa dawa ya Hakim, naye alikuwa ni katika Qaramita Batiniya ambao hawaamini mwanzo wa kuumbwa vitu, wala hawaamini kufufuliwa vitu, wala hawamwamini Mola Muumba, wala hawamwamini mtume aliyekuja kutoka kwa Allah. Na wazandiki hawa walikuwa wakijificha nyuma ya ushia na walikuwa wakiuficha ukafiri wao. Shia. Haya maneno tumeandika miaka 15 iliyopita tukimuelezea Salim Abdurrahim Barahiani juu ya ubaya wa kumwadhimisha mtu huyu, kwamba mtu huyu haifai kuadhimishwa na mtu kama wewe. Alafu mbona wewe wamwadhimisha huyu, wamtetea, wakati huo huo wawaponda wanawachuoni wa ahli sunna? Huoni kwamba wakiuka msingi madhubuti kabisa katika misingi ya ahli sunna? Yeye akaja na maneno ya kwamba imesemwa waqila innahu tab, kuna ibara hiyo, na pamesemwa kwamba ametubia. Mwenyewe asema hivyo hivyo. Sasa mtu kashatubia, wewe hatulaumu sisi. Na pia vile vile wakasema kwamba kabla ya kufa kwake Ibn Sina alionekana akitoa sadaka, akawaacha huru watumwa na akawa anasoma Qur'ani na mengineyo. Sasa mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Hii imethibiti, wanawachuoni wamethibitisha juu ya kufuru yake kwamba huyu ni kafiri kwa jambo moja, mbili, tatu. Huyu ni mubtadi, ni mtu wa bid'a kwa moja, moja, mbili, tatu mpaka 17. Mambo yako 20, matatu yamemuingiza katika ukafiri, 17 yamemuingiza katika bid'a. Sasa utaratibu wa kutubia ukoje? Mimi nilimhoji katika jambo hili, kwani katika kwa ahli sunna utaratibu wa kutubia ukoje? Wanasema Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala katika tafsiri ya surati al-Baqara, tafsiri yake iko maarufu katika aya ya 160, illa alladhina tabu wa aslahu wa bayyanu, mpaka mwisho wake, ambayo aya inasema isipokuwa wale ambao wametubu wakatengeneza amali zao, wakatengeneza walioyaharibu na wakabainisha yale walioyaficha. Aya ikaendelea akasema hivi, dhakarna anna taubata ahli albid'i mathalan la takunu illa bilbayani walislahi. Sisi tumetaja kwamba toba ya mzushi ya watu wa bid'a haitotimia ila kwa kubainisha na kuitengeneza yale walioyaharibu, liqaulihi ta'ala, kwa sababu ya kauli yake Allah aliyokuwa ametukuka pale aliposema illa alladhina tabu wa aslahu wa bayyanu, ila wale ambao wametubu na wakatengeneza amali, wakatengeneza yale walioharibu na wakayabainisha yale walioficha. Akasema thalathatu shurut, masharti matatu: taubatu arrujui amma hasala bilkitman, kutubia kwa kuyarudi kuacha yale yaliyopatikana kwa sababu ya kuficha. Ya kwanza islahu ma fasada bilkitman, kuyatengeneza aliyoyaharibu kwa kuficha kwake tena vile vile. Jambo la tatu bayanu alhaqi ghayat albayan, ni kubainisha haki upeo wa mwisho wa kuibainisha. Wa bihadha tadhhabu sayiatuhum bihasanatihim, na kwa kufanya hivi ndio yale maovu yao yataondoka kwa haya mema yao. Wa min fawaidi hadhihi wa min fawaidi alayati alkarima, na katika au na miongoni mwa faida za aya hii tukufu, wayukhadhu minha anna man taba an bid'atin wa dalala fa innahu yajibu an yubayyina hadhihi albid'ati An yubayyina hadhihi albid'ata wadh-dhalalata wa annahu raja'a anhu wa taba ila Allah minha, wa hadhihi kanat tariqatu ahli al-ilm, wa hadhihi kanat tariqatu ahli al-ilm. Anasema tunachukua kutoka katika aya hii kwamba mwenye kutubia kuacha bid'a na upotevu ni wajibu kwake kubainisha bid'a hiyo na upotevu huo, aubainishe, na kwamba amerudi ametubu kwa Allah. Na hii ndiyo njia ya maulama, watu wa ilmu, njia yao wao wanafanya hivyo. Sasa swali likaja, je, Ibn Sina amebainisha wapi huo ukafiri wake? Kukanusha kwamba ulimwengu hauna mwanzo, wanadamu watakapokufa hawatafufuliwa viwiliwili vyao, Allah hajui mambo kwa tafasili na juziyati zake. Tauba yake kinyume chake ni kutoa sadaka, kuacha huru watumwa, kusoma Qur'ani, au lazima yabainishe haya? Kama kayabainisha wapi? Sasa masala kwamba alitamka shahada hii ni bainahu wa baina rabbi, baina yake na Mola wake. Sisi tunachokizungumza tutamhukumu kwa yale aliyofanya na hakuleta kinyume chake. Kama mnacho hicho kinyume kileteni. Mwaka wa 15 unakwenda huko, atatoa wapi? Simpekue pekue vitabu huko, Ibn Sina na vitabu kaandika na wengineo, tuone ni mahali gani ameyabatilisha yale ambayo yeye alikuwa ameyasimamia. Kwa hiyo hakuna hilo lilofanyika, na Ibn Sina akafa katika hali hiyo, tena jishia kubwa kurmuti. Sasa yeye akawa anamtetea na akaona pia isitoshe, akaita shule yake Avicenna. Avicenna maana yake ni Ibn Sina. Lakini huku akimzungumza Sheikh Muhammad Amani al-Jami ambaye ameyakata maisha yake yote katika khidma ya sunna, anamzungumza kwa dharau, Sheikh wa majadida, yani ni mtu fedhuli kweli kweli, hana adabu na wanaochuoni. Nadhani tumeelewana. Kwa hiyo anapowazungumza wanaochuoni wa Ahli Sunna ambao yeye haafikiani nao katika fikra zake, anawatweza. Anapowazungumza watu wa bid'a anawaweka katika manzili ya Ahli Sunna na kuwatukuza. Sasa si afadhali ungeita hata Ibn al-Qayyim wakayatangaza majina wanaochuoni wa Ahli Sunna, wanaochuoni wakubwa wakubwa walitangulia Ahmad bin Hanbal na wengineo. Si Al-Haramain wameita maahadi yao kule maahadi Imam Shafi, basi wengine wangeita Ahmad bin Hanbal au Malik bin Anas. Hiyo Ibn Sina. Ibn Sina nani akuhusu nini wewe? Mmenielewa jamani? Kwa hiyo hawana hoja mahizbi katika hili. Lakini jambo la ajabu, kuna watu pamoja na bayani hii bado wanamtetea kwa sababu ya fulusi, maslahi. Usipomtetea utafukuzwa kazi mara moja, lakini wanajua kinachoendelea. Kwa hiyo sasa hii ndio haki ambayo inazungumzwa na wanawachuoni au ni alama ya majadida. Anasema Imamu al-Jassas katika tafsiri yake, amefariki mwaka 370, alipotafsiri aya illa alladhina tabu wa aslahu wa bayyanu, yeye akasema hivi: yadullu ala anna at-taubata min al-kitmani inma yakunu biidhhari al-bayan, inayofahamisha yafahamisha juu ya kwamba, yani amesema qauluhu ta'ala, hiyo kauli ya Allah hiyo inafahamisha juu ya kwamba tauba ya kuficha, kama kuna jambo umelificha umelizungumza tofauti, hapana vinginevyo isipokuwa inakuwa toba hiyo kwa kudhihirisha, kwa kuweka ubainifu. Wa annahu la yuktafa fi sihhati taubati bin nadami ala alkitmani fi ma salaf duna albayani fi mustaqbal. Anasema na kwamba mambo yalivyo haitatosheleza katika usahihi wa toba kujuta Kujuta tu, umejuta tu kwa yale uliyoyaficha katika yale ambayo yametangulia, basi na kuyabainisha katika wakati unaokuja mbele. Lazima ubainishe. Ukirejea katika tafsiru Ahkami al-Qur'ani ya al-Imam al-Jassas juzu ya kwanza ukurasa wa 143 chini ya aya hii ya 160 utayakuta maneno haya. Tupeni ni wapi Ibn Sina amebainisha kile alichokificha na kukipotosha. Qurmuti huyu hamna. Nadhani haya yatakuwa yametosheleza. Maelezo kuhusiana na Muhammad Surur Zain al-Abidin, kwa kuwa haya ni ya zamani sana, wengine walikuwa bado watoto wadogo. Kama una miaka 20 tuliyozungumza maneno haya, ulikuwa una miaka 5, hujui kitu bado, hujakuwa unafahamu. Sawa, una miaka 25 ulikuwa bado ni mtoto wa miaka 10. Kwa hiyo akizungumza maneno wewe wafuta kamasi tu, wala uelewi. Sawa. Kwa hiyo kuyarejea maneno haya kuna faida kwa watu hao. Lakini kuhusu Muhammad Surur Zain al-Abidin tulizungumza juzi tu hapa, tayari mna akili zenu, katika msikiti wa Sheikh Ibn Baz pale Makorora Mtimkavu. Kwa mweza mkarejea mkamtafuta huyu Sururi ni nani, Muhammad Surur Zain al-Abidin. Tusiumalize muda mwingi katika hili. Hili nimelifafanua kwa kirefu ili kutilia nguvu kile nilichokisimamia mimi kwamba hawa mahizbu hawa wafuasi wa Barahiani na wafuasi wake, katika vitu vilivyowatoa katika njia sahihi ya haki ni ta'anuhum fi ulamai almuslimina almustaqimin alqaimin ala alhaq wa difa'uhum wa dhabbuhum an ulamai albatil au ulamai albid'a, an ulamai albid'i, ni kule kuwatetea kwao wanawachuoni wa bid'a, kuwasema na kuwatukana wanawachuoni wa sunna na kuwatetea wanawachuoni wa bid'a. Khalas, msingi huu ukiushika unatosha, mambo mengine yote unaweza kuweka pembeni. Na haya hawajaweza kujibu hata moja katika haya. Haya, tuende na maswali mengine. Sema Sheikh Waziri Maduga wa Morogoro anawaita masalafi wa Morogoro majadida. Sasa unatarajia nini kwa watu mahizbi mazezeta ya Barahiani?
Mimi nina maswali matatu, lakini nilikuwa na maneno ya kuongezea katika maudhui yako, kama utaniruhusu nitayasema, inaweza yakasaidia katika upande wa kuona ya kwamba ni maneno ya sawasawa kwenye kutetea hoja au sio maneno ya sawasawa. Swali la kwanza ni kuhusiana na maneno ambayo ulianza nayo mwanzo kabisa, ile kauli ya Umar aliponukuu kutoka kwa doktor, la yu'jibanna min ar-rajuli tantanatu. Sasa uliashiria kama vile haya maneno si sahihi katika maneno yako, kama vile unahitaji kwa doktor alete usahihi wa haya maneno, alafu ukasema ya kwamba utalizungumzia hilo au kuligusia tena kwamba ni kauli sahihi imethibiti kwa Umar au haikuthibiti, au ni katika jumla ya maswali ambayo umeelekeza kwa daktari mwenyewe atakuja kuyajibu.
Hili la pili ndio sawa, kwamba sisi na mimi nimemshauri kwanza atafute usahihi wa maneno haya, asikurupuke tu. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, alafu anasema kwamba mara nyingi Omar alikuwa akiwaambia Waislamu, pia aiangalie hiyo kauli mara nyingi. Mara nyingi wapi? Au katika maneno yake tu? Islam amesema kwamba mara nyingi Omar alikuwa akiwaambia Waislamu. Mara nyingi ipi? Kwanza aangalie usahihi wa maneno hayo. Pili aangalie, je, ni mara nyingi zipi? Wapi kapata mara nyingi kwamba Omar akisema hivyo? Endelea.
Tayeb. Swali langu la pili ni kuhusiana na kadhia ya Barahiani. Kadhia ya Barahiani, Barahiani ana watuhumu wanawachuoni wa Ahlus Sunna wal Jamaa kwa muda mrefu, na wewe ndio uliyesimama kumjibu Barahiani katika hili jambo lake, Na ameandika kitabu kiasi ambacho sura inayopatikana hivi sasa kana kwamba ni mzozo baina yako wewe na Barahiani, ndio sura ambayo ipo. Lakini kumbe Barahiani yeye amekhalifu misingi ya Ahlus Sunna na anatukana na wanachuoni wa Ahlus Sunna. Sasa sisi hatuoni mashekhe wa kisalafi wa Ahlus Sunna katika nchi yetu Tanzania wakiliingilia jambo, ima kukulitahadharisha au kukuunga mkono wewe, kiasi ambacho sasa ile dhana ya kwamba huu mzozo ni baina yako wewe na Salim Barahiani unakuwa ile dhana inapata nguvu. Sasa swali langu mimi linakuja hivi: mambo kama haya yanapojitokeza, amepatikana mtu amekhalif usuli katika usuli za Ahlus Sunna, halafu akasimama dai mmoja akazungumza lile jambo peke yake mpaka ikaonekana ya kwamba ni ugomvi baina yake yeye na yule. Sasa hawa maduati wengine hawa wana ulazima na wao kuzungumza, au wakikaa kimya kutakuwa hakuna tatizo kama hii hali ilivyo hivi sasa?
Naam, kuhusiana na suala la mzozo ambao uko kwa muda mrefu baina salafiyin na alhizbiyin katika nchi yetu na nje ya nchi yetu. Kwanza nataka kufahamisha kitu kimoja. Barahiani alivyo, kuna mashehe wengi waliojinasibisha na sunna wanamuogopa kwa sababu sharia yake ni kubwa sana, wanamuogopa. Hiyo ni kauli hiyo, chukua wala usio na wasiwasi nayo. Kwa hiyo wanaweza wakaona Barahiani afanya jambo fulani baya, wao wako radhi wakae kwenye vikao wamsengenye, lakini wasisimame kumkemea na kukataza jambo alilosema au kumkabili kumwambia. Si unaweza kumkabili mtu, bwana, unachokifanya si sawa, si ndio sawa hivyo? Au hujaridhika, pengine ule uovu wake na ubaya wake umeenea kwa watu, sasa wasimama kutahadharisha kama inavyotakiwa katika dini, pia watu hawafanyi. Lakini utawaona mashehe hao hao ukikaa nao ukiwauliza, hivi yule Barahiani, utasikia namna wanavyomsema, wanamsengenya. Sasa ukifikia hivyo kwamba umuogopa, kama waweza mkabili, umwambie. Kama ushamkabili, maana sisi kabla kutoka hadharani tumemkabili Barahiani. Mara ya kwanza kukutana naye katika kadhia hii, mimi nimetoka nyumbani nikiwa nimebeba mzigo wa vitabu, na mtaarifuni kwamba mimi naja na kukabili, tunataka tujadiliane juu ya kadhia hizi. Si alikataa? Mzee Abdallah alipale shahidi, tulikwenda naye. Wajua sisi jambo letu la pamoja haina haja kujadiliana. Sasa wewe leta zile hoja zako hapa niziandike. Alifanya mimi mpumbavu. Zungumza sasa hivi hapa tuseme. Vitabu vyangu hivi hapa, toa vitabu vyako. Na hilo lilikuwa ni baada ya kuwa ushafanya muhadhara wa kuzungumza vibaya dawa salafia. Ushafanya muhadhara, ushazungumza masalafi kwa ubaya. Twaje kwako sasa na vitabu vyetu. Sasa nipe zile hoja zako wewe zote ziorodheshe hapa tuziangalie. Kwa akakataa yule bwana kufanya mjadala wowote wala mazungumzo yoyote kuhusu kujadiliana juu ya jambo hili, mambo haya ambayo yamepita baina yetu. Mnaelewa? Tulimkabili sisi. Na mmoja akaomba basi apewe na huyu akujibu msikitini hapa. Kuna mmoja akalazimisha watu wakuunga mkono kweli apewe anaye akujibu. Si ulifahamu hadhara? Mpeni naye aseme. Hilo haliwezekani. Haliwezekani hilo kabisa, haliwezekani. Waogopa nini? Sasa watu wataka kujua, ndio akasema bwana, kama yeye hataki na misikiti yake, zungumza huku tusikie kuna kitu gani, tunataka kujua tatizo nini. Kwa hiyo akazungumza iliyozungumza. Yeye alidhania ni jambo, ni mambo mepesi kwa sababu watu wake wamsifia. Babu akipiga mihadhara mbili kwisha, amaliza. Kumbe amalizika yeye. Hakuna yeyote anaweza kushindana na hii dawa ila ataanguka kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa yeye alikuwa anatazama, alitazama mimi kwamba huyu si mara moja tu, hakutazama ule ukubwa kwamba hii ni dawa. Angekuwa shindana na mimi angekuwa shinda siku nyingi, si mimi. Hii ni dawa, sisi tutazungumza tu, na sisi tutakapokiuka dawa hii tukatoka nje ya mstari wa dawa tutashindwa. Nasallallahu ta'ala yuthabbitana ala hadha almanhaj as-sahih.
Si masala ya uhodari wala. Sasa watu wanamuogopa, wanashindwa kumkabili. Siku moja alikuwa anafanya muhadhara, yake alikuwa akizungumza hapo Tanga mjini, akizungumza peke yake. Sisi hatuna mahali pa kuzungumza, tutafuta mahali ambapo patatosha watu kwa kiasi kikubwa, kwa sababu tunajua tukitangaza watu watakuja. Msikiti gani utatosha? Tukafanya namna, tukapata katika uwanja wa Tangamano, tukapata siku mbili kibali pale, na kweli watu walikuwa wako wengi. Ndio mara ya kwanza kumzungumza Barahiani hapo Tanga mjini. Mwaka gani ilikuwa? 2008. Akaja shekhe mmoja pale, auliza, kwani huyu Mafuta agombania nini na Barahiani? Kabla hajajibiwa, lakini mimi niko upande wa Mafuta. Hajajibiwa hapo, mimi niko upande wa Mafuta bwana. Hajajibiwa kwamba watu wazozana kitu. Sasa kuna hali hizo pia, waona kwamba mzozo ule ni binafsi wa huyu na huyu, na hili ndilo ambalo anapigania Barahiani lieleweke kwa watu kwamba hakuna lolote, mambo tu binafsi. Tayib, yeye watu na maendeleo sasa, sunna ishasogea mbele. Yani akitaja sunna ataja vitu vile ambavyo wao wamevifanya, miradi yao binafsi, na kile ni miradi yao binafsi kupitia jina la sunna. Kwa hiyo avitaja vitu vile kuonyesha kwamba sunna imeendelea. Sisi tumekuja kuwarudisha nyuma. Sasa kwa ufupi ni kwamba wengi katika hao mashekhe ni waoga. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, wengi katika mashekhe hao na wengine katika mashekhe hao wanafuata matamanio ya nafsi zao, hawako katika ukweli. Wao wanaangalia kama ni ajira au maslahi yao basi, lakini kusimama kwamba hii ni haki tuipiganie, wao hawako tayari. Wanaangalia kundi kubwa liko wapi, atakuja huku. Kwa akija huku ajifanye yuko pamoja na wewe, akienda kule ajifanye yuko pamoja na wale, kwamba kama vile hatuwafiki huku sisi. Akitoka kule aleta habari zote za Barahiani, na ukimwambia habari za huku zote zipeleka huku, yaani anataka kuridhisha huku na huku kwa sababu ya hawa za nafsi zao. Ama wale ambao wajinasibisha na dawa salafia, kwa wakati ule wa mwanzo, walillahi alhamdu, sikusimama peke yangu, tulisimama na baadhi ya ndugu zetu, Allah walipe kila kheri, katika kulibainisha jambo hili, akiwemo Sheikh Abu Hashim, Allah muhifadhi, na wengineo katika semina mbalimbali zilizofanya kuhusu Barahiani nazungumzia. Sasa kuwa kwamba wajengwa ule mzozo kwamba ni baina yangu mimi na Barahiani, hii ndio huu ni mpango maalum wa Barahiani, ataka watu waelewe hivyo. Lakini siku zilivyokuwa zimesogea, watu wamekwenda kusoma, watu wakaelewa da'wa salafia, alhamdulillah, waliokwenda kusoma Yaman, waliokwenda kusoma Saudia na sehemu nyingine wakaikubali da'wa salafia. Basi kila mmoja katika kiwango chake naye akawa aingiza mchango wake. Azungumza kuhusu Barahiani, anazungumza lakini sasa kwa kiasi kidogo. Lakini hapo mwanzo ilibidi tunasibishwe jambo hili, linasibishwe kwetu, kwa sababu tumeandika sana, tumesema sana, maana tulitembea mkoa baada ya mkoa, wilaya baada ya wilaya, tulifanya hivyo. Ikawa kumebaki kama mikoa miwili tu hivi mitatu tujafika, lakini mkoa kwa mkoa, mkoa kwa mkoa, ziara siku 21, siku 21, siku 10 hivyo, kanda ya ziwa, kusini, si wapi hivi, tukawa tunakwenda namna hii. Alhamdulillah, yale yalileta matunda makubwa kabisa, faida ikawa ni kubwa kwa kiasi ambacho sisi hatukutasawara, lakini fadhila ni za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo watu watakiwa walisimamia jambo hili na kufahamisha kwamba huu si mzozo wa baina ya markaz ya Sheikh al-Islam bin Taymiyyah Pongwe na Barahiani, au baina ya Abul Fadhili na Barahiani, la, si hivyo. Na ukimwona mtu anapeleka analeta fikra hizo ni kwamba anataka kupotosha ule ukweli. Haya, yasikilize haya yote tuliyozungumza tangu juzi, uangalie mambo binafsi. Twagombania viwanja, twagombania nyumba, twagombania pesa, labda yeye na matajiri wake. Maana Kama ni matajiri, matajiri wote ni wa Barahiani. Hao kina Maruzuku walikuwa wakija na taasisi zao, wote wanakwenda kwa Barahiani. Sisi hatujawahi kumwambia hata siku moja kwamba tuletee matajiri wetu. Hatugombanii matajiri sisi. Sasa kuna watu wanaleta sura hiyo, maslahi tu, watu wataka ukubwa tu. Haya ni maneno yote yanazungumzwa, lakini kutaka kuufifisha ule ukweli na ile haki ilivyo, na hawatafanikiwa. Leo dawa salafia iko wapi? Yani nguvu aliyokuwa nayo Barahiani na watu wake na vitu vyake ambavyo aliona kwamba hivyo vitamsaidia, na nguvu ya dawa salafia wapi kwa wapi? Allah subhanahu wa ta'ala ameitia nguvu na kabuli dawa hii, ina marakizi za kutosha. Ukifika leo katika kila mahali, ukifika katika nchi hii na nje ya nchi hii, utakutana na marakizi salafia, pengine Ansari hawako taasisi yao, yani zikusanya taasisi zote za Ansari, hiyo ya Barahiani na hizo nyingine, alafu zipime na dawa salafia, tofauti kabisa. Wao wako huko, sisi tuko kule mbali kabisa, tumewaacha ndani ya muda mfupi kwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa yule ambaye hatalielewa hili leo, basi ajue kwamba gurudumu la tarehe litamkanyaga. Haya, ndio swali jingine bwana. Lakini nasaha zangu pia kwa maduati wa salafia, pale panapokuwa panabudi ya kuwazungumza watu kama hawa, wasikae kimya, watumie munasaba kama hii wanapokuwa wanatukanwa na kutezwa wanawachuoni wa ahli sunna wal jamaa, wao wasimame wabainishe jambo hili, wasikae kimya. Na walillahi alhamdu, lau angekuwa amedhihiri Barahiani katika zama kama za sasa, angepata shida kubwa sana, kwa sababu sasa hivi wazungumzaji ni wengi, sio lazima sisi tuzungumze. Utajibiwa kutoka pande 15, 16 katika ulimwengu, huku huku, apambana peke yake mzee, pambana kweli kweli katika magrupu kwenye Facebook, watu wajibishana na watoto, anapambana kweli kweli, halali. Wasikia tu Barahiani alikuwa bishana mtoto fulani bwana, anambia mtamuua mzee wa watu huyo. Kuna mmoja anambia wewe mzee hata huku pia huko, akajibu nini? Atapata shida kubwa sana. Yeye anaona kwamba kama vile ile kutumia nguvu kubwa sana ndio kueneza haki au kueneza msimamo, kumbe tofauti. Au kutumia redio yako, rudia yafika hapa mwisho, si mavovo si wapi sijui hapa, waona ndo kama wazungumza na dunia mpaka watu wa Marekani kuwazungumza nao, kumbe ajidanganya tu. Tayib, sasa hii redio maana akatumia redio yake ndio anaojisifia, redio ya michango ile, changisha kweli kweli. Sasa hii ikiwa imefika sio shoto sio hapa wapi na wapi hapo, basi aona kwamba anazungumza na watu wako Amerika, wako wapi, yani kama vile anazungumza na dunia nzima. Anaihadaa nafsi yake. Sisi tunamtaka arudi katika usawa na haki. Hebu leteni maswali.